Al Kheri Online TV.
Jalla jalla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Walimu tunaweza hatuwezi? Sijasikia. Walimu tunaweza hatuwezi? Sijasikia. Walimu tunaweza hatuwezi? Mashaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baad, watukufu wa Islam, awali ya yote tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwafikisha na akatuwezesha kufika hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusiana na somo la EDK. Awali nichukue fursa hii kukupongezeni sana kwa uamuzi wenu wa busara. Popote katika elimu hakuna anayejua zaidi. Kawaida ya msomaji au mtafutaji elimu siku zote hujihisi amepungua sehemu na kutaka kuongeza kitu. Ikifika wakati ukajihisi kwamba wewe ni top, unajua kuliko mtu yoyote yule, hakika umeipinga Qur'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa fawqa dhi ilmin alim, hakika juu ya kila mjuzi yuko mjuzi juu yake. Kusudio ni kwamba mwanadamu ujenge taratibu na utamaduni wa kuendelea kujifunza mpaka unapoingia kaburini, kama walivyosema wanachuoni kwamba elimu kwa mwanadamu au kwa Muislamu ni tokea unapozaliwa mpaka unaingia kaburini. Isifike wakati ukajihisi kwamba unajua. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo, haina maana kwamba hatujui, hapana. Kama ambavyo tunaamini katika walimu ni kwamba mwanafunzi sio tabula rasa wanaita kwamba si kana kwamba mwanafunzi hana chochote kichwani, hapana. Mwanafunzi anacho kitu. Sema sasa, jukumu kubwa la mwalimu ni kunyoosha njia kwamba yale aliyokuwa nayo kichwani mwanafunzi ukijumlisha na ya kwako, kwamba sasa mwanafunzi anakaa katika njia sawasawa. Na ndiyo kwa ajili ya hilo pia tumekutana hapa kwa ajili ya kukumbushana na kuelekezana sehemu mbalimbali ambazo kidogo yawezekana tumesahau kutokana na maumbile yetu ya kibinadamu. Baada ya kusema hayo machache, ni kuombeni pamoja nami tutoe usikivu wa hali ya juu, lakini baada ya kusikia kama alivyotangulia kusema msemaji mwanzoni kabisa kwamba ili haya tunayofundishwa yawe na maana, basi tuyatie katika matendo, tusiwe kama mfano mbaya ambao Mwenyezi Mungu ameutoa juu ya punda ambaye anabeba mizigo mingi, lakini mizigo ile haina manufaa naye. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe kiongozi wa paneli aweze kuanza mada.
Waende kakae huko wote. Sinaanza somo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.